Bwana, wananiita Masantula aka Chikanda Magoma Mpwita, sijui unanielewa nikisema hivyo, sijui unanielewa. Sio mchezo mwanangu. Unajua bwana, nakumbuka mambo yangu ambayo sijaanza kuonekana vizuri kwenye mambo yetu ya mambo ya video video Lakini nipo ndani ya sanaa, nafanya sanaa kwenye majukwaa ma promotion, tunasafiri safiri sana na ma promotion haya, kutangaza tangaza bidhaa tofauti tofauti.
TV.
Mwana bwana, kwa kweli sikufiche.
Kwanza tucheke hapo.
Mimi kwanza binafsi ndugu yangu, kama kitu napenda kama kushine na vitu ambavyo napenda kushine sana. Yaani nipate hata pete tu au hata basket au chain, ila niwe napenda sana silver. Hata kiwe kidogo lakini na enjoy nikiona kitu kinaitwa silver bwana.
Silver, silver.
Basi bwana, nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunafanya kazi, kwanza hela kula kwa siku mnalipwa shilingi 7,000.
7,000 hiyo mwaka gani huo?
Nazungumzia 2005, 2006, 2000 na tulikuwa tunalipwa 7,000 kwa day.
7,000 kwa day.
Hela kula hiyo, unakula na kulala.
Ya kula hiyo. Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo unatakiwa ule na ulale.
Tumetoka mbali.
We acha tu ndugu yangu. Lakini kuna siku tukapata kazi moja hivi. Nakumbuka nilikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Mauno Ndevu Mbili.
Mauno Ndevu Mbili.
Na kuna mambo mmoja hivi anaitwa Kicheche. Neno anaitwa Kicheche. Ni wamba hao, tukiingia stejini wewe utoki. Yaani wao hautoki.
Kipindi hicho.
Yani wewe hatari. Basi huku na huku, huku na huku tukawa tunapata kazi ya kusafiri. Tumepewa hela yetu vizuri tu.
Mnaelekea wapi hiyo?
Hapo tunaelekea, tunatakiwa tuzunguke mikoa kama 8 Tanzania 8. Tunatoka hapo tunaenda Morogoro, tukitoka Morogoro tunaenda Dodoma, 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 Singida, tunapiga mpaka tunapiga kanda ya ziwa yote. Umeona bwana? Basi bwana. Wakati huo sasa katika kazi zote tukifanya tofauti na hela ya kula tunalipwa mshahara kama 230,000. Kwa kipindi kile kwa nyingi, kipindi hicho ilikuwa kama ukipata hela bila kwenda Kariakoo kwa jamaa moja, kama wewe ni bishoni, inaonekana kama wewe sio mwamba.
Nyingi. Na hujavaa.
Wewe sio msanii kwanza, wewe unavaa nguo vyo vyo. Mimi katika nilikuwa sipendi kunyanyaswa. Nikiona mtu amependeza na mimi nimo. Kwa kipindi kile kuna simu inaitwa ndio mtu wa kwanza katika tunafanya sana sana zile, nikanunua simu moja hivi inaitwa Motorola Bapa, ninaingia memory card. Ndio kwanza inaingia memory card. Unapata simu yenye memory card, wewe unatoka wapi wewe? Mimi nikipata langu sitaki uzembe.
Uzembe unajipendezesha.
Basi mwanangu tulipata, tukapewa advance. Tofauti na hela kula tukapewa advance kama 80 80 hivi.
Ndio.
Watu wote. Uko na huko afu nimepewa hela ya kula na kulala kama ya siku 6. Kwa mimi ni mwamba, hapo mimi ni mwamba. Tumetoka hapo picha limeanza, tunaanzia Morogoro. Yaani bwana wale kama sio wanaotaga wale.
Kama una kibunda.
Kama nimekutana na mbuni leo. Basi bwana. Na yani nimefika pale bila ya jioni jioni hivi sasa tukasema tule tule nini tupige story pale tunalala ile kesho tuanze safari. Kipindi kile lami kwanza ilikuwa inaishia Dodoma.
Dodoma la.
Lami ni Dodoma mwisho kuanzia kule Singida kote mpaka unaingia Mwanza, yani unaenda kuikuta lami Shinyanga, tena Shinyanga yenyewe hiyo lami yenyewe imebomoka mabungu, yani ni ya mafungu mafungu kama ndevu za barafu.
Barafu huyu huyu.
Huyo huyo. Asipozinyoa vizuri siku usichana.
Azipo kwenye muonekano.
Zina muonekano, kuna sample hapo unajisahau. Zinakaa mafungu mafungu. Basi ndugu yangu. Tukaenda zetu basi, kufika pale wanangu, ifika jioni, akatokea mwamba mmoja. Huku na huku, akamwambia mwanangu, sikia kwambia mwanangu, mimi nimepata matatizo, nenda zangu wapi? Songea hapo unavyoona sielewi, afu natakiwa nifike ndugu. Ndugu ananisubiria mimi. Ila mwanangu, kama utapata mtu au kama wewe unaweza, mimi na cheni yangu mwanangu silver yenyewe, you know.
Silver
Yeah. Kwanza leo kafanya boom.
Na unapenda vitu kama hivyo.
Kweli kanitolea bobu. Chuma ukiangalia hivi hamna humo kama gramu 120.
Wewe.
Mwanangu sasa sikia nikwambie. Mimi na shida na kama na 70,000. Hata ukinipa 65 sio mbaya. Nikiangalia ile cheni wangu kwanza, moyo ukafanya boom boom boom, nikasema Mungu kanipa nini mwanangu? Mimi sifa naweza kununua simu kama jamaa na shida zake kweli hivi. Sasa mimi kajiona mfukoni, hela ya kula kula nikitoa yote inakuwa jao nitapata wapi? Lakini mfukoni 80,000 yangu tuliopewa. Nishatumia kama nimebaki kama 70,000 na jamaa nataka kama 70,000, kwa hiyo nikimpa yote nabaki kama 2,000.
Ile ile. Unapewa 2,000 mfukoni.
Nikasema hapana.
Picha linaanzia hapo.
Picha linavyoanza, nikamwambia mwanangu pana, mimi ninavyokuambia hapo hapa Sele mimi natamani sana kukusaidia lakini mimi bwana sina hiyo hela, lakini mimi mfukoni na kama 35,000.
Mm.
Akaniambia ah, mwanangu shida nilikuwa nayo ni kweli na shida na cheni nimenunua gharama sana.
Mm. Mm.
Nitoka nayo South.
Ah?
Akanichanganya tena hapo.
Sauzi tena kwa Madiba.
Akula South hakunaga boroka, kanichanganya. Nilivyorudisha South kule nilizingua nikarudisha kwa nichoulumbulia ni vitu fulani fulani vinguo nguo mabuti kwa na cheni nimekaa nayo muda mrefu kwa sasa nimeona hii tafanyaje, sina jinsi, afu msiba ni mkubwa.
Eh, niuze. Anakupanga.
Faza wa dingi. Ah, kaona dingi tena mwanangu mwenyewe kifikiria sina dingi.
Mm. Eh, dingi bwana.
Dingi isha danja afu ndo niko peke yangu mwenyewe nimelewa na mama.
Da, pole sana. Mm.
Niko na hii mwanangu msala mwanangu mimi baba akafa niko darasa la 3. Nikaona la mwanangu kama ni baba mswala mzito hili.
Da, pole sana. Eh.
Bwana huko na huku. Jamaa kaambia basi sasa sikia nikwambie. Hebu nipe tu hiyo hiyo. Mimi ni wahi tu ndio nipande gari za usiku hata lori nipande niende.
Mm. Eh.
Kaambia sasa mwanangu nakupaje hela yote mwenyewe sasa najibageni kwamba nionekane mwamba.
Mm.
Ni mwanangu sasa nikiambia nakupa 30 ili mimi nibaki nayo kidogo hata ni 5,000 mfukoni.
Mm.
Akaniambia da mwanangu sikia nikwambie hiyo 30 ndio sawa inatosha kwa shida zangu, lakini ndugu yangu basi hata kidogo
Mm. Mm.
niongezee hata 2,000 itasukuma kusuma kula kula hata kwa sababu 2,000 kipindi hicho ni kubwa, mtu anakula vizuri fresh.
Eh. Ah.
Mimi nakumbuka ukifika Mbeya chips za 200 unakula chips za kutosha, yani wewe.
Kutosha za 2000.
Tena waulizi wanakuza umeshiba.
Ile kuongeza. Eh.
Basi huku na huku nikamwambia basi mimi nitakuongeza buku.
We unaingia sasa, unaingia kwenye mtego.
Na mimi najikakamua.
Mhm. Unamwongezea nini?
Kweli mwanangu Mwanangu huku na huku mwanangu kanikabidhi cheni langu mwanangu da nakubless mwanangu. Nikamwambia mwanangu naye Mungu akubariki ufike salama.
Na msiba ukazike salama.
Na msiba ukazike. Mimi ningejua. Ningejua. Mama.
Mm.
Oh. Nikamkabidhi bwana, kanikabidhi fresh.
Eh,
Muda huo huo sikuuliza shingoni. Si wanangu watajuaje kama ghafla naona wanangu mwanangu nimewaka.
ukaipi.
Sasa uzuri sasa tulikuwa na sisi wengine wale sio wapenzi penzi wa nani.
Mm. Wavyeni.
Kwanza wenyewe hawajui hata boroka ni ipi wala nini. Mwanangu katisha sana.
Eh.
Mwanangu ana sifa. Tena ukinisogelea ndio sasa mwanangu ongea. Mimi nikapa mkasa mwanangu jamaa hivi na hivi na hivi. Sasa mwanangu umembatisha.
Mm.
Mwanangu sio mchezo.
Mm.
Hao wanavaa tu wasanii wakubwa na wanavaa hiyo. Sasa mwanangu ukiangalia video mwanangu anachanganyikiwa.
Kitu cha sauzi kimetoka.
Nikaambia sasa wasanii wakubwa kitu gani, vitu vya kawaida tu hivi. Huko na huko pa kumekucha hivi na hivi asubuhi nini.
Ah. Ehe.
Nimelala nalo shingoni. Wewe sijavua.
Haujavua hiyo, haya utaibiwa.
Wanangu wenyewe siwaelewi. Twa safari imeanza. Twa tutakiwa tukaanze kazi wapi?
Mm.
Dodoma. Tumepiga pale Dodoma vizuri.
Mm.
Fresh. Sasa tumefanya kazi, kesho yake tunaenda wapi? Tunaenda Shinyanga.
Mhm.
Sasa tunapoenda Shinyanga pale Singida alikuwa tufanye kazi, kuna timu nyingine ilikuwa ifanye pale igawanyike pale ingie na yenyewe Babati je mtu wa mbu ni kweli inatakiwa anzie Singida iende.
Ndio. Eh.
Kwa pale tukapita tukaenda Shinyanga.
Ndio. Mm.
Tufika Shinyanga pale kwa mara ya kwanza sasa, kwa sababu hii mwanangu nikasafishe kwa Sonala sasa.
Eh.
Hapo sasa ndio picha inapoanza.
Picha lenyewe ile hapo.
Kwenda kwa Sonala fresh pale tap tap. Mambo vipi poa sasa mwanangu. Na kusafisha cheni shilingi ngapi kama hii? Maana kubwa najua hapa utanipiga kidogo parefu.
Eh.
Jamaa kwanza kaniangalia, onyesha anajua vyuma.
Eh.
Kwanza jamaa kaniangalia, kaambia hiyo si hatusafishi.
Ukashtuka. Kwa nini unasema?
Yaani kaambia msafishi kwani au kuna sehemu nyingine wanaposafishia tofauti na hapa?
Eh. Eh.
Akaambia hamna tu mwanangu hiyo. Hatusafishi. Nikamwambia okay, sawa.
Oya. Mm. Mm.
Amsafishi kwa nini mwanangu, mimi nakusafisha.
Mm.
Akaambia sisi hivyo hatusafishi, safisha kama hizi.
Eh.
Sasa nikiangalia mbona hizi na hizi?
Nizi sawa.
Sasa mikato ni hiyo hiyo kila kitu.
Kwa nini hamsafishi?
Kwanza kile kama ikaanza kama sherehe afu kama wanazingua wanatania kwa sababu wanaona mimi nimekuja kutoka mjini na nini, wanaona kama tupige pige story kwa sababu wanajua kidogo mimi lugha yangu imenyoka kidogo wenyewe kidogo.
Mm. Unaenda kuwa enjoy wale. Eh.
Baba.
Eh, baba. Eh.
Sasa hapo tunapiga mayaga.
Tuna hatusafishi hivi vitu. Eh.
Huku na huku. Kaambia mwanangu sikia kwambia hii sio silver.
Mm.
Kaambia wewe vipi wewe?
Wewe.
We. Mimi mwanangu unaniambia sio silver wewe?
Hivi unachukuliaje mwanangu wewe?